Sana, wao wanalipa, tunasema Mungu wenu awasaidie. Mimi nilikuwa nimepanga nyumba moja hapa hapo Msewe hapo miaka 25 iliyopita, 26 iliyopita, kwa mzee Bubero. Yupo hai. Sasa kwa sababu ilikuwa ni kijumba kidogo, nimejifunza yani tarehe ikifika tu nalipa nyumba. Ikifika tu. Sasa mwaka mmoja nikasahau. Imepita siku hii moja. Nikaona mzee Bubero amekuja hapo. Kon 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 na mkewe. Jioni kama saa 12 hivi. Imepita siku hii moja. Akaniambia, mchungaji, umeusoma mkataba? Anaongea Kiingereza, did you read the contract? Nikasema nimeusoma. Akaniuliza leo tarehe ngapi? Nikasema leo tarehe 10 na leo tarehe 15. Unao mkataba, hebu utoe. Nikautoa mkataba. Kwanza nilikuwa nimesahau kuangalia unatakiwa kulipa tarehe 14. Leo ni tarehe 15. Akasema ulitakiwa kulipa jana, leo ni 15th of July leo. Sasa mbona umepitiliza hapa? Nikasema mzee wangu, naomba unisamehe, nilijisahau. Kesho nitalipa. Ina maana usiku wa leo utalala bure. Akaniuliza usiku wa leo utalala bure? Si nyie mnanena kwa lugha. Mnanena kwa lugha afu mnalala kwa watu bure, nyumba za watu bure. Mchungaji, imekuwaje? Si ni born again, anaongea Kiingereza, si ni born again. Born again afu mnalala kwa nyumba za watu bure ananiambia kwa one day bure. Yaani sasa mimi hapo nimejaa sasa hapo. Lakini nimeutunza moyo kidogo. Nataka nimlani. Lakini kimlani nitakosea, ni nyumba yake. Kweli mimi sijalipa. Akaendelea kuchokoza sasa, eh? One day in people's house bwana. Anaongea na kwa unajua mimi nilipokuwa German, anaanza kuongea hapa. Mke wake anambonyeza, anamwambia mume wangu unakosea. Huyu ni mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu alale kwenye nyumba za watu bure for one day. Alale bure siku moja. Nikamuuliza mzee, sasa kwa sababu sasa hivi ni jioni saa 2, saa 12:30, benki zimefunga. Unataka mzee nifanyeje? Of course huna la kufanya, ila tu kuhusu kulala bure ndio unipe maelezo. Unipe maelezo. Nikamwambia basi mzee, nataka nitoe vitu nje, nilale nje ili nyumba isilale bila mtu, ndio ufumbuzi wangu kwa sababu sina namna. Anasema it's an idea also. It's an idea also. Anasema hilo nao ni wazo pia la kuliangalia, ni wazo la kuliangalia. Nikasema sasa mzee, sikiliza. Nahama usiku huu. Natoa vitu vyangu ndani ya nyumba na vinapelekwa kanisani. Nikusaidie nisilale bure. Nikaambia anza kubeba vitu. Nikaanza kubeba mwenyewe, toa nje. Yuko anasema of course, of course. One night bure sio jambo zuri. Of course. Mke wake alikuwa mtu mwema. Anamwambia baba, ni mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu lakini anataka kulala bure. Nataka nikwambie hivi, anayekusumbua kwenye kodi ya nyumba anakunoa kwa ajili ya maisha yajayo. Na usimchukie, ni haki yake, ni mwenye nyumba. We ni mpangaji, ni mwenye nyumba, na kuna mkataba. Ulitakiwa kumeangalia mkataba. Unapitisha siku moja wakati sio nyumba ya kwako. Taka kulala bure for one night. Sitasahau. Nikaanza kutoa vitu. Mzee amesimama pale. Mke wake, jamani, lakini mume wangu umefanya vibaya jamani. Akasema of course, of course there are things to consider. Nikatoa vitu vyote. Nikaweka pale nje. Na watoto wadogo. Ruth ana miaka si mitatu, miwili au mitatu. Tukakaa pale nje. Nikawaza sasa itakuwaje? Kuna mama mmoja alikuwa mshirika wetu anaitwa Mama Kasheshe. Jina lake tu linaongea. Nakumbuka anaitwa Mama Kasheshe. Anakaa Tangibovu. Alikuwa ameolewa na mwanaume mmoja Mjerumani.
Ikatokea tu niko pale nje nafikiria cha kufanya, akapiga simu, mwanangu jambo. Mama akichaga, mtu mwema sana. Nikasema mama si jambo, ila kuna maswahibu yamenipata huko. Nini? Niko nje nimetumiwa. Akaja, alikuwa na pick up yake. Akasema ha, ingia ndani ya. Akaja na gari akasema, sasa mtalala wapi? Sema tunaenda kulala kanisani. Kanisani sehemu gani? Popote. Sisi hatuchagui. Basi akasema ingiza vitu kwenye pick up, ingiza vitu kwenye pick up na familia. Akaanza kwenda, nikawatafutia mahala pa kulala. Akatupeleka, kulikuwa na mtaa kule chini unaitwa Almas Road. Tukakuta kabanda kadogo. Yaani ni hivi, yani hapa na hapa. Akasema wanangu ingieni humu ndani, Mungu atawasaidia. Usiku vitu haviwezi kuingia mle ndani. Mlango mpaka wakubomoa ndio kiingie kiti. Tukaingia mle ndani. Wakati huo Manase hajazaliwa. Tukaingia mle ndani. Akasema yule mama, mwanangu, akapiga na magoti. Hii nyumba unaiona hii kiwanja hiki, kuna kajumba kadogo. Mwanangu ni tabu, ila nimekupa kiwanja, nimekupa wewe, nimekupa. Chukua kiwanja mwanangu, nimekupa. Nikamwambia mama nashukuru, nimekupa. Basi tukaingia mle ndani kidogo. Usiku, siku hiyo hiyo paka kuja kuingiza vitu ni saa 3 usiku. Lakini hapa kanisani tu wanaimba tu yu mwema, Yesu yu mwema. Hakuna mkesha. Tunapita hapo hapa watu wanaimba mkesha hapa, sisi tunapigika. Sasa tulipofika kule tukaingia sasa. Sasa tukakitengeneza kile kijumba sasa, tukaweka mlango, tukaweka kidogo kidogo tu, na tuko si watatu. Na msichana wa kazi na sisi, yani vurugu mechi. Yale mambo unayoyaona hapa, eti unaingia chumba kimoja, hapa kuna jiko, hapa kuna kitanda, hapa kuna dumu la maji. Nilishayaishi mimi. Maisha mazuri tu kwa wakati wangu. Rafiki yangu mmoja alikuwa ameweka hivyo majambazi, yakaja alipopiga Fatuma, yakaenda kukutana na dumu la maji, yakakimbia. Yaani madumu ya maji yamerundikwa yakaa kwenye mlango. Sasa majambazi walipopiga wakapia kwenye dumu la maji likaruka. Ndoo nzima. Jambazi akamwagikiwa maji ndoo nzima. Wakakimbia. Wanaulizana pale nje, bwana mwenye nyumba je, nini? Katumwagia maji. Kumbe ni madumu ya maji. I see, hapana. Sasa anaingia mle, hatuna pa kukaa. Subiri kidogo, subiri nisikilize kidogo. Na watie moyo wale watu ambao unafikiri umepigwa, hujapigwa. Wewe una nafuu. Sasa, hebu sema yeye. Kaingia mle ndani. Sasa tukaingia sasa miezi 6, yule mama anamwambia mama, si umenipa, nipe basi na nani hati. Akasema hamna neno, wewe ni mwanangu. Sio na wasiwasi. Sasa huyu injinia Bihagaze huyu. Na yeye sasa ameamua kumtumikia Bwana, hana pa kukaa. Nikampa na mimi kakipande hapa hapa. Yule mama akaja akamkuta Bihagaze. Akanipigia simu. Ni mshirika wetu. Baba, nimeona kana kwamba na wewe umekaribisha mtu kwenye hicho kijumba. Nikasema ndio, ni mchungaji wangu, amemaliza chuo kikuu, anataka kumtumikia Mungu. Akasema ila mimi nitaka ukae wewe mwenyewe tu. Nikasema mama, si umenipa? Si ulishanipa? Nimekupa ila kuna masharti yake. Masharti gani mama? Asikae mtu hapo. Nikaona masharti haya magumu. Nikasema, nikawa mtiifu sasa kwa sababu nimeshakipata kile kipigo cha kwa mzee Buberwa, sina pa kwenda. Nikasema basi sasa mimi mchungaji wangu nimuondoe itakuwaje? Nikawaza, lakini kwa sababu mwenye nyumba amesema nitafanyaje? Lakini sasa ameshanipa. Nikasema basi mama nitamuondoa. Ikapita siku 3 akaja akanikuta sipo. Tumetoka, akaweka kufuli kwenye nyumba kwamba yule mtu hamjamuondoa, kuanzia leo sio nyumba yenu. Akasema na mtakapong'ang'ania hapo mtajua mimi ni mama Kasheshe. Mama tufungulie tutoe vitu, tukatoa vitu tena. Tukaenda tena mahala pengine tena kule si wapi kule. Kule unakwenda unavuka ile chuo cha jeshi kule kabisa kule mwisho wa nchi.
Karibu na baharini kuna kijumba kidogo. Tukamkuta na jamaa mwingine naye amekaa pale, amekaa pale. Akasema lakini huku kuna majambazi wa kumwaga. Jamaa mmoja akasema mimi ni mwanajeshi lakini majambazi wanasumbua. Akasema mimi bwana nasaidiwa tu kwa sababu huwa napata taarifa za majambazi. Na juzi juzi tu akaniambia njoo nyumbani kwangu, majambazi walikuja na Fatuma. Fatuma ikaingia mpaka ndani ya nyumba. Wakapiga mlango lakini mlango haukuvunjika, ila Fatuma yao imebaki ndani ya nyumba. Akamwambia kivipi? Akasema bwana sikiza nikwambie, walikuja majambazi nikawaona. Sasa nikajua watanivunjia mlango. Nikawaona wanashika jiwe lao. Mimi nikafungua mlango, alafu wanashika jiwe wanahesabu 1, 2, 3. Walipoachia jiwe nikafungua mlango nikapita jiwe alafu nikafunga. Ile mwanajeshi alikuwa kiboko yule. Yaani wako nje anasikiza mlango, anashikia mlango, anaangalia kwenye kale katundu ka mlango. 1, 2, 3, akafungua mlango. Fatuma ikaingia eti. Hapa akarudisha mlango vigi. Kwa hiyo wakakosa Fatuma ya kuvunjia mlango. Akawaambia leteni nyingine, wakakimbia. Akaenda kuonyesha ile Fatuma. Yaani majambazi wengi. Sasa hebu sema kuikatisha story. Baada ya miaka 16 baadaye ikatokea harusi mojawapo. Kuna mchungaji wetu wa Bukoba alikuwa anafunga ndoa, Mama Leonarda mwanae. Sasa mimi nikakaribishwa kwenye harusi hiyo. Wakati watu wanatambulishwa pale, wana ndugu, mmoja akatambulishwa, kuna wana ndugu mmoja mzee Buberwa, na mimi nipo. Na mimi ndio nilikuwa mgeni mwenyewe siku hiyo. Nipo. Nikaanza kumwangalia ni mwenyewe. Nikamwona ameshajaa kwenye screen. Ni mwenyewe. Basi nikapewa neno la kuwatia moyo wanandoa. Nikasema jamani, wanandoa mtakumbana mambo mengi sana. Kwa sababu mzee Buberwa, nimemwona mzee Buberwa yuko, mzee Buberwa hebu simama, akasimama akapunga na mikono. Ashasahau. Akapunga mkono kwa nyuzi 360. Nikasema mama mzee Buberwa miaka 20 na kitu iliyopita nilikuwa mpangaji wa nyumbani kwake. Watu wote hii. Nikakielezea kisa hicho kwamba mzee Buberwa hakuniruhusu nilale kwenye nyumba yake kwa siku moja, na alinisaidia. Kwa sasa hivi mimi Mungu amenisaidia, nina nyumba, nina helikopta, nina ndege, nina hiki, nina kila kitu. Nafikiri Mungu amenisaidia sana. Nimemzidi mzee Buberwa kwa mbali. Fundisho. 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 Mbilikimo wa leo, bouncer wa kesho. Simuone mtu mnyonge leo ukamwona hafai. Watendee tu watu mambo mazuri. Kuna mtu mwingine anakutendea mabaya mno, mpende kabisa.